Kabla ya maboresho, uwezo wa bandari ilikuwa ni kuhudumia tani 750,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Baada ya kufanya maboresho tumeongeza kutoka 750,000. Unajua sisi kazi yetu kubwa ni kushusha na kupakia mizigo, sio kuhifadhi.
Yake. Sio kuhifadhi, yes.
Saruji yote inatumika kule sasa hivi. Zamani walikuwa wanaagiza Pakistani na nini, lakini sasa hivi inatoka hapa Tanga.
Kabla ya maboresho meli kama hii, yani meli kubwa, TPA imefungua milango kushirikisha sekta binafsi katika kufanya shughuli za kibandari. Kwa pale zinatuletea sisi. Kwa sisi ilikuwa ni feeder ports. Sababu meli kama hii inatoka moja kwa moja China, inatoka Bulgaria. Last week tulikuwa na meli imetoka USA na China zikakutana hapa
Na China zikakutana hapa.
Sana hapa.
Irani mpaka hapa siku 8.
Siku 8.
China mpaka hapa siku 21.
Kwa lugha nyepesi, mzigo ukishuka Tanga unaweza ukafika mpaka Kigoma.
mpaka Kigoma,
Mimi kwanza nimefurahi kwamba tuna vijana wetu wazalendo sana wamekuja kutembelea Tanga na kuweza kuona shughuli mbalimbali ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wamesikia kuna bandari ya Tanga imekuwa bandari maarufu Afrika Mashariki na Kati, na sisi tunasema Tanga ni lango kuu la uchumi Afrika Mashariki na Kati pamoja na SADC, kwa sababu nchi zinazopokea bidhaa zao kupitia bandari ya Tanga ni pamoja na Rwanda, Zambia, Kongo, Malawi, Uganda, hata Kenya,
Naam.
Zambia.
Zimbabwe, Zambia, pamoja na wenzetu of course ya kwenda Zanzibar, kwa sababu tuna viwanda vingi vya saruji. Saruji yote inatumika kule sasa hivi. Zamani walikuwa wanaagiza Pakistani na nini, lakini sasa hivi inatoka hapa Tanga inakwenda Zanzibar. Lakini meneja ataeleza hapo kidogo jinsi meli zilivyoongezeka.
Kweli kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bandari yetu ya Tanga ilifanyiwa maboresho makubwa na serikali kuanzia mwaka 2019, ambapo maboresho makubwa yaliyofanyika ilikuwa ni kuongeza kina ya sehemu ambayo meli inaegesha. Hapo awali kina kilikuwa ni mita 3. Kina cha mita 3, meli kama hizi ambazo tunaziona sasa hivi hapa ni kina cha mita 11 alikuwa haziwezi kutia nanga.
Kwa hiyo ni mfano hai.
Huu ni mfano hai kabisa, kwa maana kwamba kabla ya maboresho meli kama hii ilikuwa inapaki umbali wa kilomita 1.7 kutoka hapa. Yaani kwa maana ili upate kina cha meli hii kutia nanga ilikuwa unatakiwa utoke hapa 1.7 kilomita ndio uweze ikasimama hii meli. Kwa hiyo kutoka kule inashushaje mzigo sasa hii meli? Kuna vyombo vinaitwa matishari au barges. Zile barges zilikuwa zinatoka hapa ndo zinaenda kule. Ule mzigo unashushwa kwenye meli kama unavyoona, unaingia kwenye baji. Kutoka kwenye baji ndo inakuja hapa kwenye gari.
Tani tunasema wanafaulisha.
Wanafaulisha. Sisi kwenye lugha za kibandari tunaita double handling, kwa maana unachukua, unashusha, unapakia, unashusha tena.
Ambapo pia inaongeza gharama, muda.
Gharama na muda. Kwa hiyo ilikuwa meli kama hizi inaweza ukachukua siku 10 plus. Lakini baada ya kufanya maboresho sasa meli hii inaweza kuja hapa moja kwa moja ikatia nanga. Kwa maana tuliongeza kile kina kutoka mita 3 ikaenda mita 13. Lakini pia meli inapotoka huko nje, kwa maana out anchorage, inapita kuna sehemu kuna mlango unaita entrance channel. Ule mlango ulikuwa ni mwembamba, hauzidi hata mita 20.
Okay.
Kwa maana meli kama hii ambayo ni pana haiwezi kapita pale. Maana ikipita ingeweza kuingia kwenye mchanga.
Okay. Ndio.
Ule mlango nao ukapanuliwa kutoka mita hizo 20 zikaenda mpaka 135.
That's almost mara 600 kwa sababu 20 kwenye 130 zinaingia mara sita na nusu.
Yes. Mara sita, mara sita, sita na nusu.
So that is 600%.
Kwa hiyo tukaongeza ule mlango kwa meli kubwa kama hiyo sasa inaweza ikapita bila shida yote. Lakini pia kuna sehemu ambayo meli huwa zikija zinageuzia, tunaita turning base.
Yes.
Mwanzoni haikuwepo kabisa, kwa sababu meli hizi kama hizi zilikuwa haziwezi kuja, kwa hiyo ile turning base haikuwepo. Kwa hiyo tumeitengeneza ni kama duara fulani hivi au roundabout ambapo ina diameter ya mita 800. Sawa, kwa hiyo meli sasa hivi inaweza zikaja zikageuza kufunga katika bandari na zinapotoka zikageuza zikaondoka nayo ikatengenezwa ile pale. Lakini pia ile eneo ambalo hapo tunaliona baada ya meli tu hapo mbele, ile eneo lote lilikuwa ni sehemu ya bahari. Kwa hiyo tulifanya reclamation ya land kwa mita almost 100 kwenda kule kuita upande wa bahari, na urefu ni mita 450. Yaani kwenda hivi tulienda mita 100, upana ulienda mita 450.
Hivyo ni viwanja, watu waelewe, ni kama viwanja vitatu vya mpira, vinne vya mpira.
Vinne, kwa sababu kiwanja ni mita 100, ya 4.5. Kwa hiyo tulienda mita 450, tukaenda hivi mita 100. Kwa hiyo tukaongeza pia eneo letu lile la kufanyia shughuli za bandari. Hayo yote yalipofanyika sasa, tumeweza kuwa na uwezo sasa wa kupokea meli kubwa kama hizi.
Ambazo sasa hivi zinakuja moja kwa moja kutoka China. Kwa mfano hapa imetoka China. Ile pale imetoka Bulgaria. Unaona, lakini hapo awali sisi Tanga kwa sababu alikuwa hatuna miundombinu, meli tulizokuwa tunapokea tunaita feeder vessel. Yaani meli kubwa inatoka na mzigo let's say nje huko inashuka Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Meli ndogo ndogo zile zinaenda zinachukua pale zinatuletea sisi. Kwa hiyo ilikuwa ni feeder ports. Lakini sasa hivi tumeshakuwa na sisi ni bandari kamili.
Bandari
Kwa sababu meli kama hii inatoka moja kwa moja China, inatoka Bulgaria. Last week tulikuwa na meli imetoka USA na China zikakutana hapa.
Na China zikakutana hapa.
sana hapa. Na hiyo ni mfano hai, huwa tunasema nchi yetu is a non-aligned. Kwa hiyo tunafanya kazi na watu wote.
Mpaka meli ya Iran inakuja hapa.
Kabisa. Tena ilikuwa
Okay.
Mpaka meli ya Iran. Tena last week tulikuwa na meli mbili za Iran hapa
siku 8.
Za Iran.
zinaleta container ambazo zinapakia mzigo wa lami. Tulikuwa na meli mbili.
Kwa sisi ambao tunafuatilia geopolitics tunafahamu mambo ya Hormuz nini, lakini kama kuna meli zinakuja mpaka hapa.
Mbili za Iran zilikuja hapa. Tena zilikuja kwa wakati mmoja na zote zilifunga pamoja tukashusha container. Moja ilikuja na container kama 500 na nyingine ilikuwa na container kama 100 na kitu. Zilishusha hapa. Most wanaleta mzigo huu wa lami.
Na Iran mpaka hapa siku 8.
Siku 8.
China mpaka hapa siku 21.
Siku 8. Mimi nina swali la nyongeza hapo. Nilikuwa natamani kufahamu hizi meli zinavyokuja hapa Tanga, zikishashusha mizigo ambao wanaleta, kwanza ningependa licha ya lami tujue huwa wanaleta mizigo aina gani mingine, na je, meli zikitoka hapa zinageuka empty au pia kuna bidhaa ambazo sisi tunazitoa kutoka Tanga tunapeleka huko kwenye nchi zingine?
Ya, meli zinakuja na mizigo tofauti tofauti. Kwa bandari yetu ya Tanga tuna terminal mbili. Tuna terminal hii hapa ya Tanga Port kwa maana main port, alafu tuna terminal nyingine kwa ajili ya meli za mafuta. Ile ya meli za mafuta mostly tunahudumia mizigo ya transit. Mafuta yanakwenda nchi za jirani. Hapa ya ndani yapo, lakini sio kwa kiasi kikubwa, sababu asilimia kubwa ya mafuta yanatumika ndani yanashuka Dar es Salaam. Kama mlisikiza kwenye social media wiki iliyopita, na meli ya tani 40,000 kwa ajili ya mafuta ya Rwanda ilishusha mafuta hapa Tanga, na walikuja mpaka balozi wa Rwanda na waziri wa uchukuzi wa Rwanda alikuja hapa kwa ajili ya kushuhudia huo ushushaji. Kwa hiyo tunapeleka mafuta yanakwenda Rwanda, Kongo, Malawi, Zambia mpaka Uganda, mafuta huwa yanashukia hapa Tanga. Kwa hiyo ni upande wa mafuta, lakini kwa meli hizi ambazo zinakuja hapa main port tuna mizigo tofauti tofauti. Kuna mizigo ya container ambayo ndio mostly ni hizo meli zinazotoka Iran ambazo zinakuja na mzigo wa lami, lakini pia tuna mzigo wa magari, kwa maana sisi tunahudumia zaidi ni matruck ya magari makubwa, sio yale madogo, ambayo magari yenyewe karibia 60% yanakwenda kwenye hizo nchi za jirani transit, na 40% inakuwa ni hapa local. Lakini tuna mitambo mbalimbali ya viwandani kama tuna excavator na vitu tofauti tofauti ambayo yanashuka. Lakini pia tuna mzigo mwingine tunaita bulk cargo, kwa maana ya tunashusha ammonium nitrate na tunashusha vile vile mbolea, yes, tunashusha na petcoke kwa ajili ya viwanda hivi vya simiti.
Hizo ni mbolea ambao waelewi.
Kwa kiasi kikubwa nimeshusha mizigo ndio tunaweza kuishusha.
Kwa hiyo it's a two way.
It's two way. Lakini pia inayokwenda tunakuwa na hizi mazao ya kilimo, kwa mfano mkonge na kahawa.
Tunapokea na kutoa.
Lakini pia sasa hivi kuna shaba, na kuna baadhi ya wateja wameanza kuexport madini kama kuna graphite na manganese ambao wameanza vile vile kuexport.
Shaba.
Ambazo hizo sisi tunasema ni rare earth minerals ambazo ndo dunia nzima zinazihitaji.
Yes. Inazihitaji. Ya, kwa kiasi kubwa bandari yetu ya Tanga inaingiza na kutoa.
Sasa mimi nilikuwa na swali moja. Mambo ya kitaalamu nimeyasikia ni mazuri sana, pamoja na juhudi zote za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha mambo haya yanafanyika. Nyinyi kama viongozi, watu wa eneo hili ambao ni wananchi ambao ndio wamemchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, wanafaidika nini? Moja. Mbili, tunatoa wito gani kwa vijana kuweza kuzijua fursa ambazo ziko hapa na kuweza kutengeneza ajira wao wenyewe? Inawezekana wanaona tu lakini hawajui, na sisi tunataka tukawaambie bwana, kuna mchongo pale.
Chombo gani
Sasa wewe unaweza ukatueleza, sisi tukaenda tukawaambia.
Sawa, tuanze manufaa kwa vijana na wananchi wa maeneo haya pamoja na mikoa ya jirani. Tuna manufaa ambayo kwanza ni ajira. Ajira zipo za aina mbili katika bandari yetu ya Tanga. Kuna ajira za moja kwa moja au za kudumu na ajira ambazo ni za muda. Tukianza eneo ajira za kudumu, bandari yetu ya Tanga kabla ya maboresho haya tulikuwa na wafanyakazi 200 kwa maana wameajiriwa katika bandari ya Tanga. Lakini pia unapoongelea bandari, kuna taasisi nyingine nyingi ambazo zinafanya shughuli zao ndani ya bandari, kwa mfano TRA, TBS na wakala wengine wa serikali wako ndani humu ya bandari.
Ndio.
Kwa maana yake kuongezeka kwa shughuli na yenyewe pia idadi ya wafanyakazi wao wanaongezeka. Kwa hiyo kwa wafanyakazi wa kutwa moja kwa moja walikuwa maajiriwa na TPA walikuwa kama 200. Lakini sasa hivi tuna wafanyakazi karibia 340 ambao wako ndani ya bandari ya Tanga. Lakini pia tuna ajira za kudumu kama mnaona vijana hapa juu. Hawa tunaita wafanyakazi wa kutwa kwa sababu shughuli zetu za kibandari zinahitaji wafanyakazi wengi, labor intensity. Sawa. Hawa kabla ya maboresho, kwa maana kipindi hicho ambako hatuna idadi kubwa ya meli, kwa wastani kwa mwezi ilikuwa tunachukua vijana kama 6,000 hivi. Lakini baada ya maboresho, kuongezeka kwa shehena, kuongezeka kwa meli, idadi hii imeongezeka kutoka 6,000 sasa hivi tunaongelea 17,000 kwa mwezi vijana wameajiriwa.
That's almost 3 times.
3 times.
3 times. Yeah.
Yeah. Lakini pia bandari yetu ya Tanga kwa sababu kutokana na changamoto ya miundombinu, mizigo kama magari yalikuwa hayawezi kushuka hapa. Lakini sasa hivi tunashusha magari kwa mwezi yanafika mpaka 3,000 malori haya.
Malori.
Malori haya makubwa haya, ambayo hayo malori kama nilivyosema 60% yanakwenda transit, kwa maana ni ya wateja wa nje ya nchi. Kwa vijana wetu wanapata ajira ya kuchukua hayo magari kuyapeleka kule. Kwa maana yake vijana karibia 3,000 kwa mwezi wanapata kazi ya kupeleka malori kule. Lakini bado kuna mengine yanakuja hapa kuchukua mzigo kupeleka huko. Kwa hiyo kuna manufaa kama hayo ya ajira, lakini pia manake kuongezeka kwa wageni ambao wanakuja ndani ya mkoa wetu wa Tanga, hata zile shughuli za kiuchumi nazo zinaongezeka. Maana wanapokuja wageni manake watatumia kwa watu wanaweza kufanya biashara mbalimbali. Mkoa wa Tanga sasa hivi ukiangalia umechangamka.
Naam.
Na hata ukija na barabara hii kipande hichi cha Linze Segera tuona kidogo kuko kwa maana yake inakuonyesha kwamba kuna activities zinaendelea.
Naam.
Kwa hiyo zote zinaweza kuinua uchumi wa mkoa. Swali moja sijalijibu. Michongo.
Chongo.
Gani namna ipo ambao unaona vijana wanatakiwa baki?
Yeah, of course kwa shughuli zetu za kibandari, eneo kubwa ambalo naweza kuwasihi wananchi na Watanzania, sasa hivi tuna hizi bandari kavu. Tanga hatukuwa na bandari kavu kabla ya maboresho haya, lakini sasa hivi tuna bandari kavu ziko 6 ICDV, lakini tulizoanza nazo za kuhifadhia mzigo wa magari. Na hizi ukiangalia zote zinaendeshwa na Watanzania wenzetu, na zile kuweka bandari kavu maana yake unatoa ajira pia kwa watu wengine. Kwa hiyo ni eneo ambalo watu watakiwa waiangalie hiyo fursa, kwa sababu Tanga tunazidi kupanuka. Yaani sio kama tumemaliza, tunaendelea zaidi. Mpango ni kuongeza, tuna plani ya kuongeza gati nyingine 3 upande wa mbele hapo. Tuna gati nyingine 3. Kwa sasa hivi tuna gati 2, tunataka tuongeze nyingine 3, tuwe na gati 5. Maana yake tutaongeza shehena kwa kiasi kikubwa. Zaidi ya sasa hivi tunahudumia kwa mwaka tumefika milioni 2, lakini tunaweza tukafika mpaka milioni 5, milioni 6 kama tutakuwa na hizo gati 3. Kwa maana yake mzigo ukiongezeka, kama eneo la bandari mnavyoliona ni dogo, kwa lazima tuishirikishe sekta binafsi katika kuhifadhi baadhi ya mizigo kwenda katika sekta. Ni eneo ambalo watu wanaweza wakalichangamkia hilo kwa ajili ya kutafuta maeneo na kujenga bandari kavu, wakaweza kufanya kazi kwa kushirikiana na mamlaka ya bandari.
Mimi nina swali moja, lakini kwanza naomba nitoe ongera. Napenda sana mtu ambaye ni mweledi. Yaani ongera Mr. Naomba nikumbushe jina.
Saleh Mbega.
Saleh. Najisikiaga ufahari nikiona kwamba tuna watu ambao wako kwenye maeneo ambao wanazijua kazi zao. Kwa hiyo ongera sana, na mkuu wa mkoa vile vile tumesikia umetuelewesha hizi zina kilomita 200 na ambazo tukijoin dots, kwa sababu nataka niongee na Watanzania kwa lugha nyepesi.
200.
Imetoka kama kuwa bandari ndogo, sasa hivi inakuwa bandari kubwa. Badala ya kupokea mizigo kutoka bandari kubwa kama Dar es Salaam, sasa hivi inajimudu. Na mmefanya kazi kubwa kama nne. Ya kwanza mmetanua njia ya kuingia ile. Umesema inaitwaje nini ile?
Entrance channel.
Entrance tunnel kutoka mita 20 mpaka 136. Alafu mmefanya land reclamation ambayo ni mita 100.
Upana alafu urefu mita 450.
Kwa sasa hivi pia mmeongeza depth kutoka mita ambayo ina uwezo wa kuchukua meli kubwa kama hizi.
Depth mita 3 mpaka 13. Hii hapa ambayo ina mita karibia 200 meto.
Yes.
Vichwa vile vya mpira.
Na mtu ambaye hajui implication yake, East Africa tuna ushindani at the end of the day na poti zingine, na sisi geographically tuko very well situated. Mkuu wa mkoa akaelezea kwamba kuna nchi zaidi ya 6 zote zinategemea hapa, na wewe umeelezea asilimia up to 60% ni transit ambazo zinakuja hapa.
60%.
Na nilichopenda ni kwamba mmesema kwamba sio ndo mmemaliza, bado kuna gati zingine mbili zinakuja.
Tatu.
Tatu.
Sorry na kukatisha.
Naam.
Hili ni eneo ambalo tunasema lipo, lakini tuna eneo lingine liko 6 km kutoka hapa bandarini. Ni greenfield, yani bado halijaendelezwa.
Unexplored yani.
Lakini pale tuna uwezo wa kujenga, yani ile bandari ya Dar es Salaam unavyoiona inaweza ikatoka pale kwenye hilo eneo, yani kwa maana gati 10 zinaweza zikatengenezwa.
Bandari ya Dar es Salaam inatosheleza kwenye hilo eneo.
Yani 6 km kutoka hapa. Kwa maana pia ni future plan ya Tanga Port, na kwa sasa hivi
Plans.
Dawa jipange.
tumeshawakaribisha wadau mbalimbali ambao wako interested kuweza kufanya uwekezaji katika hilo eneo, kwa maana kuna eneo ambalo ukajenga bandari, ukajenga eneo la viwanda, yani ni eneo kubwa lina hekta 174. Unaona? Kwa hiyo hilo eneo lipo na engagement zimeshaanza tayari, na kuna watu wengine ambao wameshaonyesha interest na wameshaanza tayari, lakini pia kama kuna wengine ambao wako interested pia wanakaribishwa. Yeah.
Mimi swali langu la mwisho tu, nataka kujua the past 5 years. Umesema 2019 imeanza kufanya uboreshaji. Mlikuwa mna capacity ya kuhudumia kama huwa mnapima kwa tani, labda tani kadhaa. Sasa hivi capacity yenu ni tani kadhaa. And in the next, let's say, 5 years, kutokana na mipango yenu mkiongeza, mnategemea mtakuwa mnahudumia capacity ya kiasi gani?
Kabla ya maboresho, uwezo wa bandari ilikuwa ni kuhudumia tani 750,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Baada ya kufanya maboresho tumeongeza kutoka 750,000 mpaka tani milioni 3. Na hizi tani milioni 3 projection inaonyesha mpaka 2030 ndio tutafika maximum capacity uwezo wa hiyo tani.
Ya uwezo uliopo.
Lakini kabla ya maboresho performance ya bandari kwa mwaka alikuwa tunaweza kufika hardly, kwa maana tumefika performance ya juu ni tani 400,000. Lakini baada ya maboresho kama nilivyosema, mwaka uliopita wa fedha ambao umeisha Juni 26 tumehudumia tani milioni 2,165,000. Kwa kutoka tani 400,000 ambayo ilikuwa ndio maximum capacity ya uwezo wa bandari kuhudumia shehena kwa mwaka, tumefika mpaka milioni 2,165,000. Lakini hizo tani milioni 3 ambazo tunasema tunaweza tukazifika 2030, kwa hali ilivyo tunaweza tukafika before muda hujafika. Hizo gati zaidi, maana yake tunaweza tukaenda more than 2 times ya uwezo ambao uko sasa. Kwa maana milioni 5 tunaweza kwenda mpaka milioni 6 au milioni 8.
Mimi naomba nimalizie, tuko na mkuu wa mkoa hapa, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na mwakilishi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na yote serikali kufanya haya, yanahitaji namna ya kulindwa miundombinu yetu ili endelee kuwa bora na kusaidia sisi na vizazi vijavyo. Tunakuomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa ulinzi na usalama, utuambie wananchi na tuambie wananchi wote kwa ujumla nini jukumu lao pamoja na serikali pia.
Kwanza nafurahi sana kwa sababu haya yote yanahitaji amani na utulivu, lakini pia yanahitaji uzalendo wa hali ya juu, kwa sababu wanasema tumerithishwa tuwarithishe na vizazi vijavyo, lakini kitunze kiweze kudumu. Huko nyuma reli kama hizi watu wanakwenda wanafungua zile bolti, zinatokea ajali. Sasa kila mwanatanga tu, kila mikutano yetu katika vyombo vya habari tunawasisitiza kila mwanatanga, kila Mtanzania awe mlinzi wa miundombinu yetu, sio tu reli, lakini ya transformer na miundombinu yoyote ambayo inatumika katika njia yote, iwe ni kwenye nishati, iwe ni katika mabomba ya maji, iwe reli, tuhakikishe kila mmoja analinda. Lakini na sisi kama kamati ya usalama ya mkoa na wilaya tuna task force ambayo tumeipa kazi ya kwenda kuongea na kamati za vijiji, lakini na polisi jamii na mgambo na wananchi mmoja mmoja kule katika maeneo yetu chini kabisa, kuhakikisha kwamba, na tumewaambia na wenzetu wa mfano wa umeme, yoyote atakayepanda kwenye transformer waende wakaripoti kwa mwenyekiti wa kijiji, ili akionekana mtu yuko juu ya transformer wamshushe na wampeleke katika vyombo vya habari. Lakini pia katika reli mimi nashukuru kwamba hata hizi reli mpya hii imekuja, viunganishi vyake ni vigumu kuweza kuvitoa kwa mkono kwa kawaida kama huko nyuma, lakini tunatamani waendelee kulinda, waendelee kutunza, wasiweke chochote juu ya reli au kufanya aina yoyote ambayo itaenda kuhatarisha usalama wa raia, lakini na treni na mizigo ya watu ambayo kama unavyojua 60% pia ya mizigo tunapeleka katika nchi jirani.
Asante sana. Baikola, una chochote cha ziada?
Mimi sina chochote cha ziada kwa kweli. Cha kwanza nimefurahi sana kufika hapa, lakini pia nimefurahishwa na mimi pia ambavyo mkuu wa mkoa na meneja wa bandari wote wana taarifa za eneo lao.
Yes.
Ni nadra sana kukuta hiyo hali.
Kabisa.
Yaani unakuta Mheshimiwa Batilda hapa akiongea ni mule mule na meneja akimalizia ni mule mule. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hata uongozi huu wa mkoa pia una mshikamano, maelewano, collaboration yao ni nzuri sana. Kwa hiyo Wanatanga, Ni nafasi nzuri kwao kutumia hii fursa, na hata kwa wale wenzangu na mimi mlioko Dar, nasema una michongo. Njoo.
Wanatutisha da.
Wanatutisha yani, njoo Tanga kuna michongo. Mkuu wa mkoa anafanya kazi vizuri sana na wakuu wengine wa taasisi za serikali.
Jamani, mimi nikupeni hongera sana. Sisi ni wazalendo, tunapenda kuonesha maendeleo ya nchi yetu. Kwa kweli I'm very impressed kwa maelezo uliyotoa, maboresho yaliyofanyika. Shida ni kwamba vinafanyika kimya kimya, raia hawajui, ndio maana sisi tumejipa hayo majukumu.
Nimefurahi kuwashirikisha na nyinyi kwa sababu nyinyi mna platform nyingi na hasa za vijana. Unajua mtu anaweza katangaza mimi nikaongea na akaongea, lakini nyinyi mna aina yenu ya kuongea na kuna platform zile ambazo zinafika mbali sana. Na kama alivyosema meneja, mnaona hao vijana wanatoa vitu na nifanye kazi. Kuna hizi mbao hizi zinakuja nyingi sana, yaani inaweza kajaza hata malori matatu kila meli kija. Wao vijana wanapewa kwa ajili ya kujipatia pia kipato.
Kwa hiyo ni nikishamaliza mnawapa yani kama zawadi za kwao.
Kama motisha.
Mimi naomba ni shauri vitu viwili. Na hii nilikuwa naongea na mkurugenzi wa TANESCO pia nikamshauri katika nguzo za umeme waweke namba ya simu hotline ambayo mimi naweza nikapita sehemu nikakuta mtu anaharibu, nikisema niende mpaka nikamtafute mwenyekiti wa mtaa, process ni ndefu. Kungekuwa kuna namba nikitoa tu simu napiga, jamani kuna uharibifu sehemu fulani. Kwa hiyo na nyinyi katika miundombinu yenu wekeni namba ambayo mtu wakati wote anaweza akapiga akatoa taarifa hapo. Lakini kuna fursa ambazo mmezisema, vikosi vyenu vya PR viainishe, jamani, kwenye bandari yetu na mkoa wetu kuna fursa kadhaa, kwa sababu kuna fursa zingine ambazo siwezi kuziongelea. Kuna mama ntilie hapa, watu wote wanahitaji kula, kuna kuuza maji, kuna usafiri, kuna malazi. Umeona kadri tunavyoongezeka wafanyakazi wanaongezeka, malazi yanaongezeka. Kwa hiyo nadhani mkiweza mkapata nafasi mkaandaa list ya fursa zilizopo, aidha kwenye website zenu, mtumie na social media, vijana wapate kujua, na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwafikishieni. Jamani, sisi tunashukuru sana kwa muda wenu, asanteni sana. Upande wa reli, naomba kwanza utambulisho Tanzania wakujue, alafu hebu tuambie na kwenye reli nini kinachoendelea, au ni mavyuma tu yamekuja hapa, yana kazi gani, yana faida gani, kuna mipango gani, kuna maboresho gani?
Ndio. Asante. Mimi naitwa Christopher Galisti, ni mhandisi na ni meneja wa hii kanda ya Tanga.
Naam. Okay. Okay.
Hapa tumepokea reli ambazo ni jumla ni vipande 17,600. Hivi vipande hivi vina uwezo wa kukarabati kilomita za reli 188 na inabakia kadhaa, kwa sababu hizi vipande kila kipande kimoja ni mita 24.
Okay.
Sasa mita 24 ukiziunga kwa pamoja unapata kilomita 221. Kwa hiyo kwa mzigo huu wa reli ambao tumepokea leo utatuwezesha kukarabati kipande cha kuanzia Ruvu mpaka Mruazi.
Okay.
Kwa nini Ruvu Mruazi?
Okay.
Ruvu Mruazi ni kipande ambacho kinaunganisha ile reli ya kati na hii reli ya kaskazini. Kwa hiyo mzigo unaotoka katika hii bandari ya Tanga unapitia, una njia ambayo ipo inafika sehemu inaitwa Mruazi, unaelekea Ruvu, alafu unakutana sana na ile reli ya kati kwa kuelekea nchi za maziwa makuu.
Aha. Kwa hiyo kabla ilikuwa hazijaunganishwa.
Kinachofanyika sasa hivi tunaboresha zile zilizopo, kwa sababu iliyopo ni paundi 60 au tunaita ratili 60.
Mnaboresha, okay. Sisi tunatumiaga kilo, hizo inakuwa kama kilo ngapi tofauti na paundi?
Ratili 60 uzito wake ni mdogo, huu ina uzito mkubwa zaidi.
Ratili 60. Okay.
Ndio sababu tofauti ya ratili 60 na 80 kuna tofauti ya 20.
Yes.
Kwa hiyo ina maana hizi zina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa zaidi.
Mkubwa zaidi.
Alafu vile vile si reli tu ambazo tumeleta na mataruma za paundi 80.
Mataruma ndio nini sisi?
Mataruma ni ile ambayo sasa inaunganisha reli moja na reli nyingine, inaitwa track.
Aha. Traki. Okay.
Kwa hiyo hayo mataruma yana cross reli moja kushoto, nyingine kulia.
Kulia.
Taruma linaunga reli moja na reli nyingine, alafu linafungashwa kwa vifungashio ambavyo navyo ni maalum. Kwa sasa vyote hivyo ikishakamilika, tunaweka kitu kinaitwa ballast. Kwa hiyo kuna mradi mwingine, maandalizi ya mradi mwingine wa kuzalisha ballast nao unaendelea, ni mchongo mwingine.
Okay. Ballast. Oh, ni mchongo mwingine. Tanga kuna?
Chongo.
Kwa hiyo tutazalisha ballast kwa ajili sasa ya kuja kuweka kwenye hizo reli. Hizi reli tumezipokea hapa leo, tumeamua kuanza kuleta hii material kwa maana kuagiza mzigo kutoka nje inachukua muda mrefu.
Okay.
Sasa tumeamua njia ya kuleta material, alafu ili tukikamilisha kandarasi za ujenzi vyote vinaenda wakati mmoja kwa muda mfupi.
Moja.
Kwa sababu sasa hiyo ballast zipo, reli zipo, watu naamini wapo wa kufanya kazi.
Wako.
Kwa hiyo utekelezaji wa hiyo kazi unakuwa unaenda kwa muda mfupi.
Maanake huo mradi unaweza kuzalisha ajira vile vile kwa Tanzania.
Kwa hiyo sahihi kabisa.
Yes, kwa sababu amesema kuna ballast hiyo ambayo kwa lugha nyepesi ni zege.
Yes. Ni kokoto za reli.
Kokoto. Kokoto za zile zinawekwaga juu pale.
Za reli, kokoto za reli.
Okay.
Kokoto za reli.
Ambao ni nani?
Lakini labda cha kuongezea pia, yani baada ya kufanya maboresho katika bandari hii, reli ni muda mrefu ilikuwa haifanyi kazi, hii ya Tanga kwenda mpaka Ruvu, kwa sababu hakukuwa na mizigo ya kuisafirisha.
Okay.
Kwa sababu kipindi hicho bandari yetu kama unajua kwamba ilikuwa ni feeder port, kwa hakukuwa na mizigo ya kuisafirisha.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kufanya maboresho na kuanza kupokea shehena sasa ambazo zinakwenda nchi jirani na mikoa mingine hiyo ya kati, kwa reli hii ikaanza kufanya kazi. Nadhani imeanza mwaka nadhani 2024. Kwa hiyo ikaanza kuchukua sasa shehena kutoka bandarini hapa kwa ajili ya kupeleka, na hapa zinatoka hapa kwa wateja hao wa Rwanda na Burundi kama anavyosema engineer, zinatoka hapa zinakwenda mpaka Ruvu hapo. Ruvu ina connect ile reli ya kati inakwenda mpaka Shinyanga, Isaka.
Mpaka Shinyanga, Mwanza, Isaka hadi Kigoma.
Kwa kuna mizigo ya Uganda inaishia Mwanza, na kwenda Rwanda Burundi kule inaishia pale Isaka, hapo inakuwa ni rahisi, wanakuja kutoka mpakani, na mengine inakwenda mpaka Kigoma.
Kwa lugha nyepesi, mzigo ukishuka Tanga unaweza ukafika mpaka Kigoma.
Mpaka Kigoma, mpaka Mwanza, mpaka Shinyanga, yes.
Mwisho wa reli. Hivi mheshimiwa alisema sio mwisho tena wa reli, Mwanzo wa reli.
Ni mwanzo wa reli. Mwanzo wa reli. Yeah.
Kule nyuma tulisema kuna kitu kinaitwa land reclamation. Meneja, samahani kidogo. Naomba tuambie watu kwamba hapa tulipo ilikuwa ni maji.
Yaani hapa, yani kutoka unaona zile pavement ambazo zina kama draft draft.
Yes.
Kule ndio kwa ardhi zinaishia pale. Kutoka hizi pavement ambazo ziko plain mpaka hapa kote hapa ilikuwa ni maji hapa.
Inaishia. Jamani, kwa sisi ambao tunapenda mpira, hapa kuna viwanja vinne vya mpira. Hii ni kazi ambayo imefanyika na wataalamu wamefanya kitu kinaitwa land reclamation, ilikuwa ni maji. Kwa hiyo hii eneo lote hapa kitaalamu tuko juu ya maji, ni moja ya maboresho ambayo yamefanyika. Sasa hivi hapa kuna kina zaidi ya mita 13, zamani ilikuwa ni mita 3, na kuna meli mbili ambazo ni heavy duty, ni international, zina uwezo wa kushusha mzigo hapa. Ila Tanga jamani, kuna mchongo, kuna fursa nyingi sana. Kuna dry port inakuja sasa hivi, wana uwezo wa kushusha mizigo mikubwa direct hapa, hawahitaji tena kutegemea Dar es Salaam, sio feeder port tena. Sasa hivi ni port ambayo inajitegemea. Lakini kwa Watanzania kuna fursa, either uwe ni wa usafiri, njoo hapa, kuna nafasi za usafiri. Accommodation, unataka sehemu, kwa sababu kadri port inavyokuwa then accommodation inakuwa ni dili. Lakini kingine nilichopenda ni kwamba ametuelewesha, unajua hivi vitu vinavyokuja wanaekaga mbao pale kwa sababu ya kutenganisha. Wakimaliza vijana wanapewa bure, ambao wanaenda kuuza, ambao wanaenda kujengea. Kwa hiyo jamani, Tanga kuna fursa, Tanga kuna mchongo. Tuache kukaa ndani, tuache kulalamika, tuache kusema hakuna nafasi. Hizi ni fursa. Investors ambao ni heavy duty, ambao wana nguvu, kuna dry port, kuna deals zingine ambazo ni heavy duty, come to Tanga. DJ Sma, mimi ni mzalendo, mimi sio mwanasiasa, nataka nikufungulieni muone sehemu ambazo kuna fursa Tanga.
Ule mradi wa bomba la mafuta inayotoka Ohima.
Tunataka kwenda baada ya hapo.
No, nawaonyesha kwa yuko sasa
Yaani hiyo ndo naamu nao sana.
Yaani tumepanga sehemu nyingine tunataka kwenda.
mkoa atawapeleka.
Utatupeleka.
Unaona yale matenki kule.
Yale mawili.
Yako matenki manne ambayo mafuta yakiwa pumped from Ohima straight yanakuja mpaka kwenye yale matenki pale. Kilomita almost 1400.
Ndo yale pale.
Yale pale. Ile kama daraja mnaliona ndio jeti ambayo meli itakuwa inapaki pale. Kwa meli itapaki pale, mafuta kwa yanakuwa pumped kutoka kwa matenki, itakuwa inapaki inaondoka.
Na vipi kuhusu shughuli za uvuvi?
Yaani kwa hiyo huu mradi almost umeshakamilika yani.
Yaani upande huu wa baharini wameshakamilisha tayari. Na walikuwa waliopewa kandarasi ya kujenga wameshamaliza, nadhani sasa hivi wanafanya demobilization wanaondoka.
Aha.
Kilichobakia nadhani ni sehemu ndogo ya kwenye yale matenki na hizo logistics za kufanya pumping house kutoka kule Ohima kuja.
Kuja hapa.
Wamesema hadi kwenye Oktoba hivi inaweza wakaanza. Oktoba Novemba inaweza wakaanza. Yaani ile tone la kwanza wanasema uvuvi Tanga pia tuko vizuri.
Mimi nataka kuuliza kwenye uvuvi. Mmeanza pia kuexport samaki kwenda kwenye hizo nchi zingine ambazo hazina bahari?
Sasa hizo data hizo nadhani mkuu wa mkoa atawapa hizo. Kuna mwakilishi mkuu wa mkoa hapa. Wameshaondoka. Hiyo mkuu wa mkoa
Ameshaondoka.
Kwanza atatupa
atawapa vizuri yani. Mimi mambo ya bandari
Basi mimi nitaiulizia kama moja
bandari.
niulize.
ya fursa pia.
Mimi naombi moja kwa niaba yangu Baikola na mwenzetu.
Sasa kingine nimesema kwamba sasa hivi tuna gati mbili, kwamba urefu wa hizi gati ni mita 450 ambayo ni kutoka pale mpaka mwisho kule.
The next plan ni kuongeza kutoka hapa ilipoishia hapa kwenda hivi mbele. Kuongeza gati nyingine tatu zenye urefu wa mita 300 300. Kwa hiyo jumla kutakuwa na gati hapa si tuna 450. Huku tunataka tutengeneze 900 kwenda hivi.
Yani almost a kilometer.
Kwa hiyo itakuwa 900, yes, almost a kilometer. 900 plus 450 itakuwa na 1350, 1.3 kilomita.
350.
Kwa hiyo ndo next, na feasibility study imeshafanyika tayari. Tunataka tuanze kwa mwaka huu wa fedha, tuanze na hiyo mita 300 moja, alafu then the other year tutaanza tena na kuendelea.
Kwa hiyo feasibility study tayari kila kisha pita.
Kila kitu yani kilichobakia sasa hivi ni implementation yetu yani.
Implementation. Okay.
Mita 300. Na hiyo sasa tukiongeza hizo mita 300 kwenda mpaka 900, yani tutakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuhudumia shehena katika bandari yetu ya Tanga.
Mimi kwa niaba ya wenzangu naomba mtakapozindua ile mmesema Oktoba, si ndio?
Yes.
Naomba na sisi mtupe mwaliko, ningependa kuona.
Wewe ongea na mkuu wa mkoa tu, liko ndani ya uwezo wake hilo.
Niongea na mkuu wa mkoa. Basi.
Yeah.
Imeisha.
Kwa hiyo ndio hicho tulikuwa tunachosema zamani meli ilikuwa zinapaki yani kutoka hapa mbele kule kabisa hapaonekana pamefichwa na hii miti miti, ndio zinashusha mzigo kule.
Zamani.
Zamani kabla meli kama hii hapa ilikuwa haiwezi kufika.
Okay.
Kuna njoo kuonyeshe kwa hapa kuna haya mabaji muyaone. Yaani hii operation ilikuwa inafanyika zamani ili muweze kuona kwamba tumetoka mbali. Kuna yale mavyombo yalisimama pale.
Yes.
Yale ndio yanaitwa matishari, mabaji zile.
Ndo za kufaulisha mzigo.
Zile ndio zilikuwa zinatoka hapa zinaenda kuchukua mzigo huko. 1.7 kilomita ndio zinaleta hapa.
Hapa.
Kwa sasa hivi hazina kazi tena.
Hazina tena kazi.
Unaona? Kwa meli kama ilikuwa haiwezi kufika hapa. Kazi ni kubwa iliyofanyika.
Sio mchezo.
Kazi ni kubwa.
I say hongereni sana. Kwa kweli kazi, unajua kazi zinafanyika lakini upande wa awareness ndo kidogo kuna mapungufu.
Ya, asante.
Na waambie tu kwa ufupi fursa ambazo zipo.
Tumesema kwa upande wa bandari kwa maana ya TPA. TPA imefungua milango kushirikisha sekta binafsi katika kufanya shughuli za kibandari. Kama mnavyojua, eneo la bandari kavu ni eneo muhimu sana, ni eneo ambalo linasaidia sana poti katika kufanya. Unajua sisi kazi yetu kubwa ni kushusha na kupakia mizigo, sio kuhifadhi.
Yake. Sio kuhifadhi, yes.
Kuhifadhi tunataka tuiachie private sector ifanye hiyo kazi, na tumeanza vizuri kwa mkoa wetu wa Tanga. Sasa hivi tumeanza eneo la bandari kavu kwa ajili ya shehena ya magari ambayo tunaita ICDV. Tulikuwa tuna 0 ICDV, lakini sasa hivi ziko 6. Maana yake ni eneo ambalo watu wanaweza wakawekeza kwa ajili ya kufanya kazi kushirikiana na bandari. Lakini pia hizi mita 900 tunazotaka kujenga, unajua sasa hivi tunapokea meli za container, lakini hatuna specialized berth kwa ajili ya meli ya container. Kama ukienda Dar es Salaam unaona kuna yale mawinch crane yamekaa along the quay. Sasa ile ndio inakuwa ni gati maalum kwamba kuna ile ma crane yale maalum kwa ajili ya container. Kwa hiyo hiki ndio nataka tukifanye sasa hivi. Kwa maana yake tukitengeneza hapa hiyo gati ya container, maana sasa tutakuwa na uwezo wa kupokea meli yenye container mpaka 4000 na kuendelea. Sasa maana yake ukishakuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa kama hiyo, maana yake inafungua fursa kwa ajili ya bandari kavu za makontena sasa kuweza kufanyika katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo pia ni eneo lingine, lakini pia kuna eneo linaloitwa la CFS. Kuna baadhi ya mizigo ambayo inafanywa exportation. Kabla kuingia eneo la bandari inatakiwa ihifadhiwe sehemu kwa ajili ya logistics za kiforodha, then inakuja bandari Tanga. Hatuna CFS.
Okay, kuna swali limeibuka tu la haraka ambayo hii kwa kweli tunazisikia mtaani kwamba processing ya mizigo huwa inachelewa. Nyinyi kwa Tanga mkoje? Yaani mtu akileta mzigo akiwa na documentation zake zimenyooka nini, how long inachukua?
Kwa kweli kama meli imeshafika tayari, kwa sababu wakati mwingine ukuta mzigo umefika, meli bado haijafika. Kama meli imefika,
Inakuwaje mzigo unafika afu meli haijafika?
Ni kwa sababu kunakuwa na documentation process. Kwa lazima mtu afanye hizo mapema. Kwa hiyo kama mzigo umefika, umeshamaliza documentation na meli imefika, any immediate baada ya meli kufika inapakiwa kwenye mzigo. Kwa hiyo haichukui muda mrefu. Maybe you can say 1 or 2 3 days mtu mzigo wake umesha. Na uzuri wa Tanga hatuna msongamano mkubwa wa meli, kwamba meli inaweza ikafika leo ikaingia leo hii bandarini ikashusha mzigo wake, baada ya siku 2 3 ikatoka ikaondoka.
Bana, mimi nashukuru sana. Wenzangu kuna lolote la ziada? Bana, shukrani sana.
Asante jamani.
Na tutaendelea kushirikiana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii. Ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila Yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.